Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Babu Bidabida namba 2 na imezaminiwa na Babu Bidabida Online TV Television. Kwa hiyo leo nimeamua nije kuwapa somo ambalo la kuondoa vitu katika mwili wa binadamu. Nikisema vitu, mfano kwamba kuna watu wameshahangaika sana, wameshakunywa dawa sana, wameshaoga dawa sana za kutoa nuksi, za kufungua vifungo, wameshatumia dawa za vitunguu swaumu na kadhalika, lakini bado hawajapona. Kwa hiyo nakushauri mwanafunzi wangu, kwanza kama una shida hii, nina mafuta ya ajabu ambayo mafuta hayo yana uwezo wa kutibu kila aina ya maradhi katika mwili. Pia vile vile mafuta hayo ya ajabu yana uwezo wa kukutibu, kuondoa nuksi, mikosi, kiza, vipingamizi katika mwili kwa uwezo wa Mungu. Lakini leo tuangalie hususan kabisa jinsi ya kuitumia talasimu hii ya Hatua Suleiman, ambayo talasimu iliyojumuisha siku kuanzia Jumapili mpaka umru Jumamosi. Kwa hiyo sasa tuiandae talasimu hii ambayo iliyotawaliwa na malaika Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israilu na malaika wote wanayezunguka siku na malaika ama majini yote ambao wanayezunguka siku. Kwa hiyo talasimu hii ina kazi nyingi. Kwanza inaita mtu, inavuta mtu, ni mvuto wa biashara, wito wa biashara, pia vile vile inafungua, inatoa nuksi, kiza, vipingamizi katika mwili, inaondosha uchawi wa aina yoyote. Kwa hiyo leo key point yetu tutadiskasi kwenye masuala ya kuua uchawi mwilini, kuondoa nuksi katika mwili, kiza katika mwili, mashetani katika mwili, majini mahaba katika mwili. Kuna watu wanaota manjozi ya kufanya mapenzi, manjozi ya aina gani? Kwa hiyo leo tutadili nayo katika hii talasimu. Kinachohitajika sasa, maandalizi yetu kwa uwezo wa Mungu ni marahisi sana, lakini yanahitaji uchoraji. Kwa hiyo wewe uchore talasimu hii kama unavyoiona. Kama talasimu hii haionekani vizuri, basi njoo WhatsApp nitumie message, babu nitumie talasimu fulani ya kuondoa uchawi labda, basi mimi nitakutumia bure kabisa pasi na gharama ya aina yeyote ile. Kuja kuomba kitu kwangu kama kinawezekana, basi hakuna shida ya aina yoyote. Mfano kama hizi talasimu, basi wewe kwa uwezo wa Mungu ukija, mimi nitakupa na nitakutumia papo hapo pindi tu nitakapokuwa online. Usisahau kwamba sisi tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, hapo tunapatikana, tunauza dawa jumla na rejareja pia. Ama wasiliana na sisi kwa namba za simu 0765458910. Ni follow Facebook and Instagram natumia Babu Bidabida, lakini katika WhatsApp natumia hizi namba. Kwa hiyo ukishaiandaa hii talasimu ichole vizuri kwa kutumia zafarani aidha ya njano au nyekundu kulingana na zafarani utakayoipata. Ukishaichola zafarani hii vizuri, inahitajika uizungushie, zungushia talasimu hii katika pembe, kwa sababu hii talasimu ina kona 4, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo na wewe katika hizo kona zungushia Surat Bakara aya ya 243, utaizungushia Surati Bakara aya ya 243 mara 33. Kwa hiyo uizungushie mara 33. Baada ya hapo utaitia kwenye maji safi. Sawa sawa. Ukishayatia kwenye maji safi, nikisema maji safi ni yale maji yaliyokuwa tohara, yani ni maji masafi uliochota bombani, kisimani, mtoni, bwawani, kulingana na sehemu husika. Kwa hiyo ukishachota yale maji safi kabisa, utailoweka hii talasimu yako, ujazo wa maji kuanzia ndoo moja, yani lita 10. Kwa hiyo ukishatia mule maji vizuri kabisa, kishaloweka, baada ya masaa kadhaa hii karatasi utaichomoa, ina maana haya maandishi yote yataingia kwenye yale maji. Hayo maji utayafanya kuoga pia na kunywa kwa mtindo wa yaani utaoga kwa mtindo wa kujipaka na kunywa kwa muda wa siku 7, aidha siku 3 hadi siku 7 kulingana na tatizo lako. Lakini na imani kabisa kama utatumia hivyo kwa uwezo wa Mungu mambo yote yatakuwa safi. Kwa hiyo pindi utakavyokuwa unaoga vile, unaoga kwa mtindo wa kujipaka sehemu safi kutwa mara 2, kwa hiyo utanuia unavyohitaji wewe kwenye masuala ya maradhi yako, basi Mungu atayaponya maradhi yayo kwa uwezo wake kabisa. Lakini mimi sina mengi ya ziada kabisa, nilihitaji niwaletee somo hili.
Wanafunzi wangu, naomba usisahau kusubscribe. Tafadhali bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii, mkono wa kulia kina shedi nyekundu kimeandikwa subscribe, utabonyeza hapo. Pia vile vile like, comment, share kwa wengine ili wapate masomo mengi zaidi. Sina mengi ya ziada, wabillahi tawfik wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.